Za mwisho wamepambana vya kutosha. Sasa unajiuliza kama zile dakika 10 za mwisho walipambana, kwa nini zile dakika za mwanzo wasiforce kama vile walivyoforce? Dakika 10 za mwisho wanapambana. Dakika za kwanza mpaka dakika 40 za nani hawapambani, wanacheza mpira kama wao ndio wameshinda.
Kwa hiyo Yanga tatizo ni wachezaji, tatizo kocha, tatizo ni nini?
Tatizo ni kocha, ni mfumo wake. Labda kocha ndo aliwaambia wacheze vile, dakika za mwisho ndo wapambane. Kwa hatuelewi. Kwa kifupi, upande wa pili hawana timu. Ila mechi za kimataifa wanapambana. Ukweli ndio uko hivyo. Tumeangalia wenyewe juzi hapa wamecheza na Azam mpaka nyoe Fili kaudi beki akawa anazuia. Sawa, baada ya kuzidiwa. Kwa hiyo tuangalie na wachezaji wetu nao kwenye mechi za kimataifa wajitoe, wajitume. Kuna moja ile ilipigwa mtu baada ya kuingiza mguu anafanya hivi anamwacha. Bernard Morrison baada ya kuweka mguu anamwacha na yani katisha katoa. Unalipwa hela kibao, ukiumia unatibiwa, unaogopa nini? Kwa hiyo wapambane. Kwa hiyo ndio hicho tu. Kikubwa na wachezaji wapambane.
Watani wa upande wa pili wanasema kwamba inatakiwa mjifunze kutoka kwao.
Ah, sio kweli. Kwao sisi hatuwezi kujifunza.
Hakuna lolote la kuweza kujifunza kutoka kwa Simba.
Kwa lolote kwao hakuna. Hakuna kwao la kujifunza, sawa. Ila wao ndio watabidi wajifunze kwetu kwa sababu sisi tunapiga mpira, tunatuliza, sina hivi na hivi na sawa. Wao kikubwa ni wao ni mpira wao wanapambana, sawa. Unaweza kuta kwanza hata forward hawana. Sawa. Ila wao wanapambana ile, unaweza kuta si maana na sometimes unakopa mbele kule wako wawili. Lakini wao kwenye kutafuta matokeo kiukweli unaweza kuta wanaenda hata watano wanatafuta matokeo. Ukimpiga huyu akikosa anakuja huyu, ndio maana unakuta hata Fili anashinda, sijui nani anashinda, sawa. Lakini kwao sasa hamna cha kujifunza.
Wao wana slogan yao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, lakini nyie hapa mnafungwa sana Yanga.
Sasa hatujafungwa, tumetoa sare ya 1-1, tumoja tena kutoa sare ya bila bila. Sawa, yote ni michezo. Sawa, na tukafanya kama Man U. Nyumbani tusifanye vizuri, ugenini tukafanya vizuri.
Wao bado mna imani Tunisia mtaweza kufanya vizuri?
Kawaida, kwa sababu hata tunaona mechi za duniani huko, kwa mfano hata Man U kwake afanyagi vizuri, ila ugenini anafanya vizuri. Kwa hiyo lote linaweza likatokea. Na tukashindwa hapa kwa sababu bado tuna vedette kubwa sana, kwa sababu hatujafunga, ni bila bila. Sisi tukipata hata goli moja kule inaweza likatubeba. Kwa hiyo kikubwa tukienda kule tukapambane, tujilipue. Hakuna cha kuzuia. Sawa.
Sawa, neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama sasa hizi.
Mimi nasema wanayanga tuwe na umoja, tuvumilie, ndio mpira. Tunaumia kweli lakini tuvumilie, na mpira ndo na matokeo hayo. Mpira na matokeo magumu sana. Hata yule neno ile sijui nani anasemaga mpira una matokeo magumu sana. Kwa hiyo kikubwa ndio iko tuvumilie. Moja matokeo, ila Nabi naye atuache.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.